Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita Mjini, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 79 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Pauline Gekul, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa Sera ya Maendeleo ya Michezo ya Taifa ya mwaka 1995 ibara ya 7(1) mpaka 7, jukumu la ujenzi na uendelezaji wa miundombinu ya michezo ni jukumu la serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa, watu binafsi. Hata hivyo, tunaipongeza halmashauri ya Geita Mji kwa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu ambao umefikia 75%. Hivyo, napenda kutoa wito kwa halmashauri zote nchini kuiga mfano wa halmashauri ya Geita Mji kwa kutenga fedha kutoka katika mapato yao ya ndani kwa ajili ya kujenga na kukarabati miundombinu ya michezo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iko tayari kutoa mchango wa ushauri wa kitaalamu katika ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo unaojengwa katika halmashauri ya Geita Mji pale itakapohitajika, kama ilivyofanya katika halmashauri kadhaa nchini ikiwemo halmashauri ya Chalinze, halmashauri ya Tunduma, halmashauri ya Ruangwa na taasisi kama vile Bandari na Gymkhana. Asante.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, swali la nyongeza.
Na asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu lilipitisha fedha kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya michezo nchini. Sasa nataka kufahamu tu kwamba majukumu makubwa ya fungu hilo ilikuwa ni pamoja na kuunga mkono juhudi zinazoendelea mikoani za ujenzi wa viwanja. Je, ni shilingi ngapi ambazo wizara inaweza kuipatia halmashauri ya mji wa Geita? Lakini swali langu la pili, kwa kuwa Tanzania imekuwa haipati matokeo yanayoridhisha inapokwenda kwenye michezo mbalimbali nje ya nchi, na hii inasababishwa na kukosekana kwa mpango na mkakati unaopimika wa kuendeleza michezo nchini, ni upi mpango wa haraka ambao wizara inao ili kuweza kujikwamua kwenye eneo hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Naomba sasa nijibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza, Mheshimiwa mbunge Kanyasu amependa kufahamu kwamba bunge hili tukufu limetupitishia fedha kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya michezo na hadi sasa ni shilingi ngapi zimetumika, lakini pia kama tunaweza tukawasaidia Geita mji katika ujenzi wa uwanja ule. Mheshimiwa Spika, tushukuru bunge hili tukufu, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kutupatia fedha hizi. Katika fedha hizi zimetusaidia sana kusaidia timu za taifa ambazo mmeona kwa kiasi kikubwa sana wameletea heshima taifa letu. Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara tulivyoomba fedha hizi, lengo kubwa ilikuwa ni kujenga viwanja vya kitaifa ambavyo vitasaidia vijana wetu ambao wametoka kwenye ngazi za chini kuweza kucheza kwenye viwanja vizuri. Jukumu hilo tumeanza, lakini halmashauri ya Geita hatujaiacha Mheshimiwa Spika, tumewapa maelekezo mbalimbali ili waandae uwanja huu vizuri. Mheshimiwa Spika, naomba nihakikishie bunge hili tukufu kwamba fedha hizi zitakapokuwa zinatosha baada ya timu za taifa kuhudumiwa, sisi tuko tayari kuendelea kusupport jitihada hizi za Geita. Swali la pili, amependa kufahamu ni mkakati gani wizara yetu tumeandaa kwa ajili ya kuhakikisha tunapata wanamichezo wazuri kwa ajili ya kuendeleza michezo katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwanza bunge hili tukufu mlitupatia 1.5 bilioni kwa ajili ya chuo cha Malia ambacho kinatoa mafunzo kwa makocha wetu, lakini pia bunge hili tukufu Mheshimiwa Spika mlitupitishia fedha zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya academy 56 nchi nzima ambazo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu asubuhi amejibu hapa, na fedha hizi sisi tumetenga. Lakini pia Mheshimiwa Spika, sisi tunaendelea kukarabati viwanja 7 vya zaidi ya bilioni 10 ambavyo tulivitaja hapa vikiwemo vya Mbeya, Dodoma, Arusha na maeneo mengine, kuhakikisha kwamba miundombinu tunaboresha, wataalamu tunawapata kupitia fedha hizi ambazo mnatutengea.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa.